Zaidi ya watu 100 wamefariki dunia kufuatia mvua kubwa zilizonyesha kwa wiki kadhaa na kusababisha mafuriko makubwa nchini Pakistan, huku mamlaka ya hali za hewa zikitahadharisha kuwa huenda hali hiyo ikazidi kuwa mbaya zaidi. Mvua hizo zilianza kunyesha kaskazini mwa Pakistani mwezi Juni na sasa zimeenea maeneo mengi ya nchi hiyo, huku zikisababisha mafuriko yaliyoharibu mali na kuua watu wengi. Kwa mujibu wa idara ya kudhibiti majanga, vifo vingi kati ya 111 vilitokana na mapaa na kuta za nyumba kuangukia watu, hasa kutokana na uchakavu wa miundombinu ulioshindwa kuhimili mvua hizo kwa muda mrefu. Ripoti ya mamlaka hiyo imeeleza kuwa karibu watoto 53 walikuwa miongoni mwa waliopoteza maisha, huku zaidi ya watu 200 wakijeruhiwa, wengi wao wakiwa ni wakazi wa jimbo la Punjab ambako hadi Jumanne mitaa ya barabara nyingi bado zilikuwa zimefurika na maji. Idara ya hali ya hewa ya Pakistan imetoa tahadhari mpya ya mvua kubwa zaidi mwezi Julai na Agosti mwaka huu, ikionya kuwa huenda mito ikajaa kupita kiasi na kusababisha mafuriko makubwa na uharibifu wa mali nyingi katika nchi hiyo ya Pakistan. Pakistan yenye idadi ya watu milioni 240 imeorodheshwa na Umoja wa Mataifa kama moja ya nchi zilizo katika hatari kubwa ya kuathirika na mabadiliko ya tabia nchi. Katika historia yake, Pakistan imekuwa ikikumbwa na maafa makubwa ya mafuriko. Mwaka 2000 zaidi ya watu 2000 walifariki dunia kufuatia mafuriko makubwa yaliyosababisha theluthi ya nchi hiyo kufunikwa na maji. Kila mwaka maelfu ya watu huathirika na mvua kubwa na mafuriko katika ukanda wa Himalaya na Asia Kusini, hususan Pakistani na India, hali inayoendelea kuwa changamoto kubwa kwa mataifa hayo barani Asia.